Taarifa hiyo.
Chama cha viongozi wa Kiislamu SUPKEM kimejitokeza kupinga ripoti ya BBI. SUPKEM inasema kwamba ripoti hii haina manufaa yoyote kwa Wakenya.
There are no apparent benefits BBI will bring to the nation to demand constitutional changes. B. BBI proposals will claw back the gains have had in the new constitution dispensation.
Badala yake, viongozi hao wanasema ripoti hiyo inastahili kuwajibikia masuala tata, wakiwataka Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kinara wa ODM Raila Odinga kutobinafsisha ripoti hiyo na kutoa nakala kwa Wakenya kuisoma.
We call upon the head of state, President Uhuru Kenyatta, and the leader of ODM, our brother and elder, Raila Amolo Odinga, that we are pleading to him that it is not a priority for us to go to a referendum now. We are not in the moral state, we are not in the mental state, neither are we in the financial state to go for these things.
Kwa upande wake, kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi amezidi kushinikiza kwamba ripoti hiyo ya BBI inastahili kufanyiwa marekebisho ili kuwajibikia masuala tata yanayowakumba wananchi pamoja na suala la wahudumu wa afya kugoma. Mudavadi akisema kwamba hamna haja ya kuelekea kwa kura ya maoni yenye upinzani.
And instead of having a contested situation, we can have a united, a broad-based consensus arrangement na tuende mbele.
Mudavadi amezungumza alipohudhuria kanisa la Eagle City katika eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado, huku akiambatana na spika wa bunge la kaunti ya Kajiado Johnson Pamwat pamoja na Martin Moshisho. Jopo la BBI lilikusudia kuzindua mchakato wa kukusanya saini milioni 1 wiki jana, ila shughuli hiyo ikaahirishwa. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.